Mungu hawai wala hachelewi. Mungu hawai wala hachelewi kutimiza ahadi zake. Ndio nimeanza hivyo. Mithali 24, Mithali 24. Soma mstari wa 3 na wa 4. Mungu hawai wala hachelewi.
Neno la Mungu linasema, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza.
Amen. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Waebrania 11 mstari wa 7.
Waebrania 11:7, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Amen. Mstari wa 27 hapo hapo.
Mstari wa 27, kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana.
Amen. Yeremia 29 mstari wa 11.
Yeremia 29:11, neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Haleluya. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nataka tushirikiane kufahamu mipango juu ya maisha yetu. Lazima tuwe na mipango kwa sababu Mungu huhusika na mipango tulionayo kama wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haina maana tukishaokoka hatui na mipango. Mipango inakuwepo, na ndio maana nimesema nimechagua somo Mungu hawai wala hachelewi katika mipango yako. Katika mipango tulionayo Mungu huhusika. Bwana asifiwe. Nimesema katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 24 mstari wa 3, nyumba hujengwa kwa hekima. Tunafahamu nyumba. Nyumba hujengwa kwa hekima. Nyumba sio kitu kidogo. Nyumba ni jengo, na jengo linaweza kawa kubwa. Lazima iwepo hekima kabla hujajenga. Sehemu nyingine Yesu Kristo alizungumza akasema, mtu kabla hajafanya ujenzi mkubwa lazima aketi chini apige mahesabu kabla hajaanza ujenzi, ili isije ikafika mahali akashindwa, watu wakamdhihaki kwamba alianza jambo hili kubwa lakini limemshinda. Bwana asifiwe. Sasa anasema kwa ufahamu katika mipango yako, katika utekelezaji, jambo hili linathibitika. Kwa maana hiyo Mungu pia huhusika katika kuthibitisha mipango yetu. Haleluya. Lakini nyumba ikishakuwa tayari, anasema kwa maarifa hiyo nyumba hujazwa vyumba vyake vitu vya thamani vya kupendeza. Amen. Bwana asifiwe sana. Matokeo yaliyo bora yanatokana na maandalizi yaliyo bora. Ukitaka matokeo bora katika maisha yako, lazima yawepo maandalizi yaliyo bora pia. Amen. Usipokuwa na maandalizi katika eneo lolote la maisha yako, usitegemee kupata matokeo mazuri au tegemea matokeo hafifu. Lazima uwe na mipango, mtu wa Mungu. Vitu havishuki tu. Sio kwa sababu umeokoka basi uendeshe maisha yako hivi hivi, ilimradi tu kuche kuchele. Bwana asifiwe. Haleluya. Hatuishi hivyo wana wa Mungu. Mungu wetu sisi ametupa akili.
Kuokoka ni kupewa akili za ziada. Kuokoka ni kupewa ufahamu. Kuokoka sio ujinga, ila ni ufahamu uliozidi wa kimungu ulio ndani yetu. Zamani tulikuwa tunatembea bila Mungu. Kwa hiyo mambo yetu yalikuwa ovyo ovyo na yanaharibiwa kirahisi na adui shetani. Lakini Mungu alipotuokoa akatutakasa kwa damu yake, tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio hao waliichao jina lake. Bwana asifiwe. Sasa kama sisi tumepewa ufahamu, manake tutafanya vitu kwa uzuri na ubora kuliko kabla hatujamwamini Kristo, kuliko kabla hatujaokolewa. Mipango yetu mizuri. Haleluya. Hata kule tunakofanya kazi tutafanya kwa ubora, yaani katika standard ya juu, sio ile ya chini. Kwa sababu moja, tutafanya kwa uaminifu; pili, tutafanya kwa bidii; tatu, tutafanya tukiwa na malengo ya kutimiza makusudi ya kuwepo kwetu pale tulipo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mipango thabiti ndio mwanzo wa kutimiza ndoto zako. Ukiwa na mipango thabiti, hapo ndipo ndoto zako zitatimia au kutimiza yale ambayo umeyakusudia moyoni mwako. Haleluya. Kuokoka ni kupewa ufahamu kama nilivyosema. Mipango ni utaratibu ulioandikwa katika kufuata katika mtiririko. Mipango ni utaratibu, unaweza kujiwekea mwenyewe utaratibu, sio lazima uandike, lakini manake yapo katika mtiririko ili kufikia lengo ulilolikusudia. Haleluya. Kwa maana hiyo, katika maisha yetu lazima uwe na mipango, yani uwe na wazo. Uwaze unataka nini maishani mwako. Bwana asifiwe. Hasa haya mawazo lazima uyajenge ili yapate kukamilika kama mtu wa Mungu. Usiseme kwamba mimi naishi kwa imani Bwana. Hata katika hiyo imani lazima upange kitu ili umwamini Mungu katika hiyo mipango yako. Bwana asifiwe. Lazima umwamini Mungu, lazima utake kitu ili umwamini Mungu katika mipango yako, sio tu yajitokeze. Asubuhi niwaambia kwenye ibada ya Kiingereza, vitu havishukagi tu afu vikukute tu vimekaa tu afu sasa hey, nimepata kitu ambacho hata ulikuwa ukitarajia wala ukikusudia. Bwana asifiwe. Habakuki 2:2. Habakuki 2:2. Ukifika soma.
Habakuki 2:2 Biblia inasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Amen. Bwana akanajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Iandike njozi. Mpango ulionao ni ndoto yako. Amen. Hiyo mipango ulionayo ni njozi ulionayo. Wapo wengi ambao walikuwa na njozi katika maisha yao ambazo baadaye zilikuja kutimia. Yusufu ni mmoja wapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Alionyesha mambo yajayo. Lakini na wewe pia sio lazima uote ndoto, lakini lile kusudi lako lazima uwe nalo katika maisha yako. Kama kanisani ukikaa, wewe binti, uwe kijana, uwe mama, uwe baba, kuwa na mipango ya maisha. Haleluya. Ukiwa ndani yake Yesu Kristo, Mungu ameahidi kubariki kanisa lake. Tumesoma hapo wakati tunaomba, tulisema Mungu ameahidi kubariki mara 100. Haleluya. Na baada ya hapo pia uzima wa milele. Tusitoke katika mpango wa Mungu, lakini bado tukiwa katika tunamtumikia Mungu, baraka za Mungu zitatujia maishani mwetu. Amen. Kwa hiyo kama kijana unasoma, uwe na mipango, nitamaliza shule. Nikimaliza shule nitafanya nini? Nitapata kazi. Usipopata kazi nitafanya nini? Nitafanya biashara. Nitafanya biashara gani? Binti, mama, kijana, nitakuja kuoa au kuolewa. Najiandaaje kuwa na nyumba yangu?
Aya, nikimaliza ninataka kujenga. Nataka kujenga. Huwezi kujenga bila kutafuta kiwanja. Wapi nijenge? Kiwanja nitapata wapi? Hiyo ni mipango. Haleluya. Bwana asifiwe. Usikae tu kilegevu legevu, mtu wa Mungu. Maisha hayako hivyo, kwa sababu tunalitukanisha jina la Bwana. Kwa sababu Mungu wetu sisi anataka watu wenye mipango. Unajua tukiweka mipango, Mungu anaingia kwenye hiyo mipango. Sasa ataingiaje? Hatuna mipango. Ataingiaje? Hatujatengeneza, hatujamuonyesha Mungu ndoto zetu vile tunahitaji. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alikuwa na mipango na kanisa lake. Ana mipango na kanisa lake. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 anazungumza. Anasema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao, nami naenda kuandalia mahali, ili pale alipo yeye na sisi tuwepo. Sio mipango hiyo jamani. Ana mipango na nani? Na kanisa lake. Bwana asifiwe. Ana mipango na kanisa lake. Na sisi lazima tuwe na mipango katika maisha yetu. Mungu alikuwa na mipango kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Ndio maana akaandaa jinsi ya kumwokoa mwanadamu. Akatengeneza njia gani Yesu aje duniani. Akapitia kwa Mariamu. Akafanyika mwili kama sisi, ili wewe na mimi tupate kuokolewa. Huu ni mpango. Alitaka iwe hivyo ili atuokoe. Akatengeneza mpango wa kutuokoa. Na alipokamilisha Yesu alisema imekwisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapo imekwisha manake mission accomplished. Kila alichomtumia Mungu, alichotumwa kwa ajili ya kazi ya Mungu kumwokoa mwanadamu imekamilika. Na sisi lazima tuwe na mipango iliyokamilika. Weka mipango mizuri. Bwana asifiwe sana. Si mapenzi ya Mungu kwa mtu wa Mungu kukaa ovyo ovyo, kuwa omba omba, kuwa katika maisha ya kilezilezi, kivivuvivu. Sio kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na mipango ya maisha yako. Jijitambue pale ulipo, tengeneza wapi unaelekea, unakusudia kwenda wapi. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Kama hujawa na mipango, kwa jina la Yesu weka mipango kuanzia leo. Haleluya. Hapo ulipo lazima ujijue. Kama unakaa kwa wazazi wako, utasema nitakaa mpaka lini? Mpaka uzeeke? Si lazima siku uondoke. Si ndio jamani? Bwana asifiwe. Siwasemangi, ila najaribu kuwapa neno la Mungu linasemaje. Haleluya. Lazima uwe na mipango. Hapa nilipo nitakuwepo mpaka lini? Hata kama unafanya kazi, hapo kazini utakuwepo mpaka lini? Una mipango gani? Utakuwa tu. Nafundisha kama wewe una kazi yako ni kuranda, fundi seremala, utaendelea hivyo kula hilo vumbi mpaka lini? Lazima uwe na mipango kwamba baadaye nitakuwa na kiwanda changu, nitaajiri wengine, mimi kazi yangu sio tena kuendelea kuranda. Kama ni mshonaji nitashona, nitaajiri, nitachukua cherehani nyingi, nitaweka watu watakuwa wanashona. Yaani fikiria kwenda mbele, sio kubaki pale pale. Bwana asifiwe. Kanisa lazima lisonge mbele. Amen. Kusudia jambo, unakusudia nini? Wangapi wana makusudi hapa kanisani leo? Hebu nyosha mkono wako. Mungu akubariki. Lakini nusu tu nimewaona. Kwa maana yake nusu hawana makusudi. Lazima uweke kusudi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kama una kusudi uje unione.
Ayubu sura 22, soma mstari wa 28.
Neno la Mungu linasema, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako.
Nawe utakusudia neno. Bwana asifiwe. Nalo litathibitika kwako. Ndio maana nimesema lile ulilolikusudia ili Mungu atende, lazima uliwekee Mungu. Peleka mpango. Anasema zileteni hoja zenye nguvu. Peleka hoja yenye nguvu mbele za Mungu. Mungu, mimi nawakusudia haya. Mpango wangu ni huu. Bwana Yesu, mpango wangu ni huu. Ninaomba uingilie kati katika mpango huu. Nisaidie, niwezeshe. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tutakusudia na Mungu atathibitisha. Haya atathibitisha kwa ajili ya utukufu wake. Vingine havitatokea leo au hapo hapo. Vingine vitachukua muda mpaka vitokee katika maisha yetu. Haleluya. Mambo ambayo mimi nimeona nikiwepo kanisani, wengi wanapuuza vitu vidogo vidogo. Vitu vidogo vidogo vinaathiri maisha yetu ya kiroho na mipango ya maisha yetu ya baadaye. Bwana asifiwe. Vitu vidogo vidogo vinaharibu. Kwa hiyo tunachukulia vitu tunavichukulia kirahisi. Wewe mtu uliokoka ujue kwamba una mahusiano na Mungu wako. Na Mungu anatuangalia vile vitu tunavyovifanya kila siku na kila wakati katika kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo usichukulie mahusiano yako na Mungu kirahisi. Ningesema Kiingereza, ningesema you take it for granted. Unachukulia kiwepesi. Hauchukulii katika uzito. Bwana asifiwe. Biblia anasema yeye aliyekuwa mwaminifu katika mambo madogo atawekwa kuwa katika mambo makubwa. Kwa hiyo kumbe Mungu anaangalia hata mambo madogo madogo ya mahusiano yetu na Mungu katika maisha yetu. Mambo ambayo wewe kwako wewe unayapuuza, Mungu hayapuuzi. Kumbe hayo mambo madogo ni steps, ni daraja yako ya kupanda kwenda juu. Bwana asifiwe. Wewe unataka mambo makubwa wakati hujajitengenezea daraja ya kupanda kuifikia yale mambo makubwa. Hautayafikia. Utayatamani tu kwa sababu hujajitengenezea ngazi. Mwambie jirani yako, jitengenezee ngazi. Haleluya. Hao unaona wamefanikiwa, kama ni kiroho, kama ni kimaisha, waangalie walikotokea wapi, wafuatilie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tusiwe wababaishaji katika maisha yetu na Mungu wetu. Tumaanishe kile tunachokifanya ili Mungu apate kututendea mambo makubwa. Kwa hiyo jikubali kushughulishwa na mambo ambayo yanaonekana kama vile ni manyonge, lakini mbele za Mungu yanaleta utukufu sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mambo madogo madogo, mahusiano yako na Mungu, kuwepo kwako kanisani, huduma zako kanisani, ni vitu ambavyo wengine wanavipuuza sana, lakini hivi vinakutengenezea wewe daraja ya kufika mahali pazuri pa utukufu wa Mungu. Tena fanya kwa uaminifu ukimaanisha, si kwa sababu unaangaliwa na mtu awaye yoyote, lakini unafanya kwa ajili ya Mungu wako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapo unatengeneza ile connection, unatengeneza ule muunganiko, ile bond na Mungu wako ambayo hakuna mtu mwingine anaweza kuingilia kati. Hata mtu awe na macho mekundu namna gani na wivu kupitiliza, hawezi kukung'oa katika lile ambalo Mungu amelikusudia maishani mwako. Bwana asifiwe.
Lakini kama hujatengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu, ni ngumu sana Mungu kuhusika na maisha yako. Haleluya! Tengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu ili Mungu ahusike na maisha yako binafsi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila jambo unaloliona lina maandalizi. Lina maandalizi, kuna hatua za kupita. Yesu Kristo Bwana ambaye sisi tunamwamini, tunamuita Mwokozi wetu, alikaa miaka 30 katika maandalizi ya huduma aliyoijia duniani. Lakini ile huduma alifanya miaka mingapi? Mitatu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yote ambayo Yesu Kristo alitenda katika maisha yake alikuwa maandalizi kwa miaka 30. Mtu mwingine anaweza kusema kwamba Yesu alikaa miaka 30. Yaani siku zote hizo akafanya kazi miaka mitatu tu akafa akaondoka duniani. Haleluya. Bwana asifiwe. Niliwahi kusikia hadithi ya sijui alikuwa tembo, sijui na mnyama gani ambaye anazaa haraka haraka. Sasa wote wakawa wajawazito. Yule kale kanyama kadogo kakajifungua, kakapata mimba tena, kakajifungua. Bado tembo yuko na mimba yake. Kakapata mimba tena, kakajifungua. Tembo bado yuko na mimba yake. Mwisho yule kale kanyama kaanza kumcheka tembo. Anasema, hii ni mimba au umebeba jiwe? Bwana asifiwe. Tembo akamwambia, ninachozaa ni kizito. Haleluya. Nazaa kitu kizito chenye uwezo, chenye nguvu. Haleluya. Kwa hiyo maandalizi ya maisha yako yanaweza kachukua muda, lakini ukazalisha kitu kikubwa chenye nguvu. Ukawaacha watu wengine wanakupita, wanakimbia kwa haraka, kwa spidi. Kumbe wanaishia hapo njiani. Wanaishia hapo njiani. Bwana asifiwe. Ndivyo mara nyingi katika maisha ya wokovu, kuna watu wanakuja kwa kasi mbio, wanakupita. Lakini wewe endelea taratibu, jenga mahusiano yako na Mungu. Jenga mahusiano yako na Mungu, mtumikie Mungu, fanya vizuri kwa Mungu wako, tenda. Unavyozidi kujiimarisha, unatengeneza kitu kikubwa mbele yako. Bwana asifiwe sana. Unaonaje Yesu Kristo miaka 30 aliyokaa na miaka mitatu aliyotumika katika miaka mitatu, vitu vilivyozaliwa ni sisi hapa, sisi sote. Ulimwengu ukaokolewa, ulimwengu ukaponywa, wagonjwa wakapona, wafu wakafufuliwa, mambo mengi yakatendeka kwa miaka mitatu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima uangalie jinsi unavyojiandaa. Maandalizi, unajiandaaje? Tatizo unaweza kuwa unajiandaa kuona kama unayechelewa. Haleluya. Wewe unafikiri Yesu wakati anajiandaa miaka 30 hawakuwepo vipofu? Hawakuwepo viziwi? Hawakuwepo wafu? Hawakuwepo vilema? Yesu aliwashughulikia? Hakuwashughulikia. Alikuwa anaenda na time, wakati wake. Hata sehemu nyingine anamwambia mama yake, anamwambia mama, tuna nini na mimi nawe? Saa yangu haijafika. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunaingilia mambo mengine wakati saa yetu haijafika. Matokeo yake tunayaharibu maisha yetu kwa sababu tumejiingiza vitu ambavyo hatukupaswa kujiingiza huko. Tumeharibu. Lakini Bwana Yesu atengeneze maisha yako kuanzia hapo ulipoharibu. Anza kwa upya. Mwambie Bwana Yesu, kweli nimeharibu mpaka hapa. Sikupasa kuingia huku.
Huko kulikuwa sio kwangu. Sasa narudi tena kwenye track, kwenye njia, ili niweze kulikamilisha ndoto zangu. Mungu wetu ni wa huruma na rehema. Atakuhurumia, atakurehemu, ataanza upya na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu atakupa nafasi nyingine. Mungu akupe nafasi nyingine asubuhi ya leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haujachelewa. Nuhu alipoanza kujenga safina alikuwa na miaka 500. Alipoanza kujenga safina, ukisoma maandiko anasema watu walimdhihaki. Alipokuwa anajenga safina na kuambia watu, watu wengi wanasema, Biblia anasema ilikuwa kama achezae. Watu waliendelea kuoa na kuolewa. Mambo mengi tu yalitendeka. Gharika ilipoanza, Nuhu alikuwa na miaka 600. Bwana asifiwe. Unaweza kusema mchungaji ulikuwepo? Tusome maandiko. Haleluya. Mwanzo 5 mstari wa 32 soma.
Mwanzo 5:32 Biblia inasema Nuhu alikuwa mwenye miaka 500, Nuhu akawazaa Shem na Ham na Yafet.
Amen. 7 mstari wa 6 Mwanzo pale pale.
Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi.
Tofauti miaka mingapi hapo? Bwana asifiwe. Kama hiyo alikuwa anajenga safina, si angekata tamaa? Ingekuwa wewe ninavyokufahamu wewe, ungesema hii gharika hii haiko. Miaka 100 mingi, ungesema hii haipo. Lakini mzee wa watu aliendelea kutengeneza, kuandaa. Watu waliendelea kumdhihaki, wakasema huyu mzee kachanganyikiwa, ngoja tuile na hela yake. Si ajabu alimpelekea na mbao, walimpelekea na lami, wengine waliajiriwa humu ndani wakafanya hiyo kazi. Haleluya, haleluya. Lakini gharika ilipokuja walipotea wote, walikufa walioitengeneza ile ark, waliotengeneza ile safina. Bwana asifiwe. Haleluya. Sisi tuwepo kwenye kusudi na mpango wa Mungu. Ili kusudi la Mungu litimie katika maisha yetu, tuwepo kwenye mpango ili litimie jambo ambalo Mungu amelikusudia. Amen. Kufikia mpango wa Mungu katika maisha yako unahitaji wakati mwingine uvumilivu. Uvumilivu ni moja ya matunda, moja la tunda la Roho Mtakatifu, uvumilivu. Kuna maeneo yanahitaji uvumilivu. Sio kwa sababu huna nguvu, unazo, lakini lazima uwe mvumilivu. Sio kwa sababu huwezi kujibu, unaweza, lakini lazima ufunge mdomo kwa uvumilivu. Sio kwa sababu usikii maumivu, unasikia, lakini lazima uvumilie. Haleluya. Uvumilie. Lazima ukubali Mungu akukamate, utembee na yeye, kwa sababu saa yako haijafika. Haleluya. Yesu anamwambia mama yake, mama, tuna nini na wewe? Saa yangu haijafika. Inawezekana Yesu angeweza kutenda muujiza pale, kila ambacho mama yake, lakini anaona saa bado mama. Amen. Pressure ya dunia isituondoe katika kusudi la Mungu. Pressure ya dunia, mambo ya dunia yasituhamishe kwa Mungu wetu. Kwa sababu Mungu ana makusudi nawe, ana makusudi nami pia. Bwana asifiwe. Tusome Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9.
Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9, neno la Mungu linasema, Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya
Samahani, Petro wa pili 3:8 na 9.
Petro wa pili 3:8-9 na Mungu linasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka elfu na miaka elfu ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Haleluya. Siku moja kwa Bwana ni kama miaka elfu, na miaka elfu ni kama siku moja. Bwana hakawii wala hachelewi kutimiza kusudi la maisha yako. Haleluya. Bwana hatachelewa kutimiza kusudi. Lile alilokusudia kwako litatimia. Kaa katika uvumilivu. Yeye wala hatachelewa, kwa wakati wake atakujilia. Bwana atakujilia kwa wakati wake. Sana majira hatujui, lakini Bwana atakujilia. Haleluya. Msubiri Bwana akujilie kwa wakati wake. Unajua baraka za Mungu hazina majuto. Baraka za Mungu zinaleta furaha na amani ndani ya mioyo. Lakini baraka zisizotoka kwa Mungu daima zinaumiza mioyo. Hata kama uwe nayo inakusumbua moyoni kwamba hii baraka wala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye Mungu hatachelewa. Haleluya. Anayekuambia amechelewa, mwambie hajachelewa. Atafika kwa saa yake. Bwana asifiwe sana. Tusimwahi Mungu wetu. Amen. Na wala tusichelewe pale kituoni wakati akafika pale sisi hatujafika, kwa sababu tu tumejichelewesha. Mambo mengine tunajichelewesha wenyewe kupokea kwa sababu hatufanyi mambo kwa wakati wake. Amen. Unajua kuna hatua tunapiga. Mfano mzuri, kama Mungu anataka tukutane hapa madhabahuni, si anatokea kule. Haleluya. Kwa hiyo lazima mimi nihakikishe kwamba hatua zangu, kama mimi nipigia hatua, nikipiga hatua hivi tutakwenda kukutana na Yesu anakuja. Nikisimama nikaanza kusogoa sogoa, unajua, halo, habari za siku nyingi. Siku nyingi hatujambo, nini na nini. Yesu unafikiri amesimama anakuja. Kwa hiyo nikifika pale yeye alishafika, ameshaondoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima twende kwa wakati, na wala siwezi kumvuta. La pili, mfano mwingine, siwezi kusababisha yeye kule nimvute aje hapa. Bwana asifiwe. Maana mahali pa kukutana ni wapi? Pale kwenye ile madhabahu. Nikisema mimi hapa ndo najua nitakuwa mwenyewe, sio pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Kama ni baraka hapo nimeziforce, nimezilazimisha. Yeye hawai wala hachelewi. Saa yake on time atakutendea, atafanya. Muamini Mungu. Tunatofautiana jinsi ambavyo tunakwenda kupokea vitu ambavyo Mungu ameviahidi maishani mwetu. Tunatofautiana. Mwingine atazipata papo kwa hapo, mwingine it takes time, inachukua muda. Kuna maandalizi ya kuandaliwa ili upokee kitu kikubwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu wengine mambo yenu, baraka zenu ni kubwa mno kiasi kwamba mkipata sasa zitawaharibu, zitawabomoa. Amen. Bwana asifiwe. Ni sawa na mtoto inategemea.
Kitu na mtoto mdogo unambebesha mzigo unaofanana naye, si ndio? Sasa kama wewe bado hujafikia kubeba mzigo mzito, Mungu anakupa nafasi ya kukufundisha ili ufike wakati wa kupokea kitu kizito kinachostahili. Ndio maana yule tembo alijidai. Sasa mimi nimebeba kitu kizito. Tembo anakuwa mjamzito kwa miezi 18 mpaka 20, karibu miaka miwili. Haleluya. Wengine wanashangaa walikuwa hawajui. Bwana asifiwe. Yusufu alipitia maeneo mengi magumu ili kuzifikia zile ndoto. Ndoto za Yusufu zilionyesha kuna kitu kikubwa mbele yake. Lakini ili azifikie, kwanza alichukiwa na ndugu zake. Wakiwepo nyumbani kwa baba yao na mama yao, Yusufu alichukiwa na ndugu zake. Hawakumpenda. Ndio maana baba yake alipomwambia kawaangalie ndugu zako, akiwa mbali akasema bwana ndoto huyo anafanya nini? Anakuja. Kwa maana hiyo walianza kumchukia ndani ya mioyo yao. Wakapanga uharibifu kwa ajili ya ndugu yao. Bwana asifiwe. Sasa wale ni ndugu zake, baba yao mmoja, mama yao mmoja. Sembuse wewe umekutana na watu tu huko maofisini huko, sijui mwingine kabila hili, mwingine kabila lile. Watachokupendea wewe nini? What is special? Kitu gani wewe unacho kizuri cha watu kukupenda sana? Haleluya. Yusufu alichukua na ndugu zake damu moja, damu moja, damu moja. Haleluya. Wakapanga mipango. Wakasema huyu tumtupie kwenye shimo. Yusufu alipokuja wakamkamata, wakamtupa shimoni. Baadaye wakasema walipoona wale watu wanakuja wale wananunua watu, wakasema, lakini kwa nini tumtupe ndugu yetu akafia huko? Si tupate hela basi. Tusimwage, ngoja tumuuze. Wakamuuza kama mtumwa. Bwana asifiwe. Anauzwa kama mtumwa, anafikia nyumbani kwa Potifa. Alifikiri amefika, wala kuna amani. Wapi? Ni kama sasa game bado halijaisha. Haleluya. Mama Potifa akajiinua kwake, akatupwa gerezani. Mambo yanazidi kuharibika. Manake pale Biblia inazungumza alibarikiwa, akawa nyumbani kwa Potifa, nyumba ya Potifa ikaanza kubarikiwa, ikastawi. Akawa in charge wa ile nyumba. Inawezekana alianza kunywa maziwa anapotaka mwenyewe. Mkate wa siagi akaanza kula vizuri. Haijakaa vizuri. Shetani akasema hamna, hutakula hizi siagi. Tupwa gerezani. Haleluya. Akakaa gerezani. Maisha kama ya kukata tamaa. Akasema sasa ile ndoto iko wapi? Kumbe anaandaliwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Alipotoka jela ni moja kwa moja kwa kusudi la Mungu likatimia. Kusudi la Mungu likatimia katika maisha yake. Ndoto yake ikatimia, ikawa kweli. Na ndugu zake wakaja, ilibidi Mungu awalete washuhudie yale ambayo Mungu aliyanena. Haleluya. Hata wale wanaokuchukia ipo siku watashuhudia yale ambayo Mungu anatenda katika maisha yako. Endelea kutulia, kaa mikononi mwa Mungu tu. Usitoke mikononi mwa Mungu. Mahali pa salama kuliko mahali popote pale ni mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe. Wala usijikabidhi kwa mtu awaye yeyote, kwa sababu hautakuwa salama. Hautakuwa salama. Hakuna mwenye hatima yako wewe aliye mwanadamu. Ila Mungu anaweza akawatumia wanadamu kukufikisha mahali ambapo amekusudia. Bwana asifiwe. Watake wasitake.
Haleluya. Hiyo ndio Mungu anavyofanya. Kama mtu hataki kukua connected na kusudi lake Mungu juu yako, huyo mtu ataondolewa. Atawekwa yule atakayeuunganisha na kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Alikuwepo Daudi. Daudi alikuwa kule maporini anachunga kondoo za baba yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati anachunga kondoo za baba yake kule machungani, kule maporini, anasema wakati mwingine akaja simba, akaja dubu. Akasema hapana, siwezi kurudi nyumbani, nitamwambiaje baba kondoo 20 wameuawa? Alipambana na simba akamuua. Alipambana na dubu akamuua. Hakujua kabisa kwamba Mungu anamwandaa kumpiga nani? Goliati. Yule aliyetishia taifa la Israeli, yule aliyetukana taifa la Mungu. Kumbe Mungu anamwandaa ajiandae kupambana na simba. Kumbe simba yule aliletwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Simba yule hakujitokeza tu. Alipotoka simba akasema nakuletea dubu. Jamaa akakamata akamchana chana. Nafikiri Mungu huko mbinguni akasema, ya sasa Daudi umeiva. Baba yake akamwambia, haya nenda sasa kapeleke bisi. Bwana asifiwe. Mzee Yese alifikiri anamtuma Daudi apeleke bisi, sivyo, ni connection. Mungu huwa anaunganisha kusudi ili lipate kutimia. Haleluya. Daudi anateremka, anasema anaposikia sauti ya Goliath anasema nani huyo anatukana Mungu wangu mimi? Akasikia ndani hasira. Akateremka kwenda kupigana na Goliath akamuua. Bwana asifiwe. Wakati yuko machungani kule alianza kupiga kinubi. Unajua kinubi? Sijui piano kwa Kiswahili wanasemaje? Zeze. Sijui. Kumbe Mungu alikuwa anamwandaa alipokuwa anapiga kule anamwimbia Mungu, anamsifu kule maporini. Kumbe alikuwa anamwandaa siku moja au anapiga lile mbele ya mfalme. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe hutaki maandalizi ambayo Mungu anakupa. Kuna vitu vingine vidogo vidogo unatumika kanisani, unafikiri ni ujui Mungu anakuandalia nini mbele. Haujui utumishi wako ukoje huko mbele. Mungu anaanza na vitu vidogo vidogo. Haleluya. Anaanza na vitu vidogo vidogo. Yeye alikuwa anapiga tu kinanda, alifikiri kule porini kule kwa sababu yuko peke yake, amsifu tu Mungu wake, ajiliwaze. Kumbe Mungu alikuwa anamwandaa aende ikulu akampigie mfalme Sauli roho yake inapoharibika. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Haya ni maandalizi ambayo Mungu hutupatia sisi. Akaenda akapiga kinanda mbele ya mfalme akafurahi. Roho yake mbaya inapomjia. Amen. Lakini haikuishia hapo Daudi. Mambo yakabadilika. Wacha aanze kufukuzwa. Shetani hawezi kukuacha utulie. Atasababisha kisababishi. Kisababishi kikatokea, Daudi akaanza kukimbizwa, akawa kama mkimbizi katika nchi yake mwenyewe. Mara aende huku. Nilikuwa nasoma simu ya Biblia, kuna mahali ambapo watu wakasema huyu sio Daudi huyu. Akajifanya kama kichaa mate, akaanza kudondoka dondoka ili tu apone. Aliyepakwa mafuta awe mfalme yuko kama kichaa mbele ya watu wengine, nywele zimeharibika haribika, mkimbizi. Haleluya! Lakini wakati ulipofika Daudi, tunamwita mfalme Daudi. Haleluya! Akawa mfalme Daudi. Mungu huwa hawai wala hachelewi. Saa yake ikifika lazima atatenda. Haijalishi unapita, tunatofautiana mapito wana wa Mungu.
Mapito yako si mapito yangu. Hivi anavyopita huyo ndugu yako hapa sivyo, wala usimcheke, mtie moyo. Mwambie Bwana akutie nguvu. Liko jambo jema mbele yako. Haleluya. Usiondoke katika kusudi la Mungu. Usiondoke. Hao wote walipopitia, kama wangesema kwamba wangekata tamaa, wangeamua kwamba sasa basi ninaacha. Mbona unakata tamaa? Mwambie jirani yako, mbona unakata tamaa? Mbona hujafikia kusudi? Haleluya. Kaa mikononi mwa Bwana. Haleluya. Kuna kitu kizuri kwa ajili yako. Mimi nimeona kitu kizuri sana mbele yako. Bwana asifiwe. Sio mara moja nimeona vitu vikubwa kwa ajili yako. Na nikajiuliza hiki ni hawa hawa sio. Lakini kumbe ni ninyi. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wanasema hivi, wapiganaji hawapati ushindi jukwaani. Amen. Pale jukwaani wanakwenda kuthibitisha ushindi wao. Lazima ujiandae kupigana. Au unaona boxers lazima afanye mazoezi ya nguvu. Mwewe kuwaona boxers? Niwahi kujaribu kuwaona siku moja anafanya mazoezi. Anabeba vitu vizito. Anaruka kichura mara zaidi ya 500. Moja nikaona anapiga tangu alipoanza nikasema, he, saa 1, saa 2, saa 3 bado anacheza tu, anaruka tu. Nikasema hili zoezi. Lakini anazidi kujipamba ili atakapokwenda jukwani akapige, sio akapigwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Jukwani ni mahali ambapo tunapata kuthibitishwa. Bwana asifiwe. Lakini vita vinakuwa tayari tumeshapambana huko. Tumefanya mazoezi mazito huko. Hapa ni mahali ambapo Mungu anatutengeneza. Hatuwezi kwenda jukwani kupokea tuzo tu, wala hatujatesekea, wala hatujapatia shida, wala nini na nini. Kirahisi imeshuka tu. Hamna kitu kama hicho. Hakuna. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Niwahi kuambia siku nyingine hapa, sisi Wagogo tuna mithali. Sisi Wagogo tuna mithali yetu. Ng'ombe hanenepi siku ya mnada. Hata umwekee majani hapo siku hiyo unakwenda kumuuza. Hata change. Lazima umwandae. Si unataka kumuuza mwezi ujao, miezi miwili ijayo. Umlishe sasa vizuri. Chukua majani, kakate nini, ili siku ile awe amenenepa. Sasa wewe siku ya kumuuza ndio unamwekea majani mazuri. Unategemea kwamba atakuwa amebadilika, atanenepa? Hapana. Bwana asifiwe sana. Maisha yetu ya leo yanatabiri mambo yetu yajayo. Maisha yako unavyoishi sasa leo yanatabiri maisha yako ya baadaye. Kama unaishi maisha yako mabaya leo, mabovu leo, ya udanganyifu leo, usitegemee kupata maisha mazuri baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokifanya sasa hivi kama si chema, kama si kizuri, kinaharibu mbele yako maisha yako yajayo. Wengi hawajui, wanafikiri kwamba maisha ya mtu anapomwona amekaa vizuri, wanafikiri yameibuka tu hapo. Haiwagi hivyo, wana wa Mungu. Sisi watu wa Mungu tunatengeneza maisha yetu sasa ili baadaye yawe tofauti. Bwana asifiwe. Ndio maana wakati mwingine hata mtumishi wa Mungu akikuita, ndugu yangu, hivi unavyoenenda hivi, jitahidi kaa vizuri. Wengine wanafikiri, mchungaji ananifuatafuata sana, wazee wa kanisa wananifuatafuata sana. Hapana, wameshaona mbele yako. Kuna watu wamejaliwa kuona maisha yako ya mbele, kwamba huko unakoenda siko kuna majuto, Kuna kilio, kuna huzuni, kuna kuteseka, kuna kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza maisha yako ya baadaye leo. Tengeneza maisha yako leo. Yatengeneze maisha ya watoto wako leo. Bwana asifiwe. Waisha watoto Sunday school. Mimi niache kulala. Walete watoto kwenye Sunday school wawaishe. Biblia inasema mfundishe mtoto neno la Mungu hata isahau hata atakapokuwa mzee. Tumewatengeneza walimu hapa wafundishe watoto. Walete we kazi yako ni kuwawaisha tu. We njoo tu na tracksuit na bukta, walete wadondoshe hapa, we ondoka zako. We uje unapotaka mwenyewe. Wewe si unataka mwenyewe na wewe si unatengeneza future yako. Wewe ni mtu mzima. Lakini hawa watoto watengenezee maisha mazuri. Haleluya. Haleluya. Maandalizi ya maisha kwa mtu wa Mungu hayacheleweshi mafanikio yake. Maandalizi yako hayacheleweshi mafanikio yako. Haleluya. Mafanikio yako ya mwaka au miaka miwili mitatu, dunia itafahamu. Bwana asifiwe. Hawakukuona, hawakukusikia, lakini kwa muda mfupi nchi itatetemeka, Mungu amekuinua. Bwana asifiwe. Haleluya. Narudia tena. Yesu akiwa bado katika maandalizi, wagonjwa walikuwepo, vipofu walikuwepo, wengine alipichana nao. Haleluya. Na Biblia inasema kulikuwa na wajane wengi wakati ule wa mtumishi wa Mungu Eliya. Lakini Mungu alimchagua mjane mmoja tu kutoka Sarepta. Bwana asifiwe. Eliya hakutumwa kwa wajane wengine isipokuwa mjane wa Sarepta. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kulikuwa na wakoma wengi enzi zake Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Lakini aliponywa ukoma mwingine tofauti na watu walivyofikiri. Mambo ya Mungu yanahitaji wana wa Mungu wayameze. Bwana asifiwe sana. Na mambo ya rohoni ni watu wa rohoni wanayafahamu, kwa sababu ndio wanayatambua mambo ya rohoni. Kaa mikononi mwa Mungu. Mungu ana makusudi na wewe kabisa. Hauwezi kumtumika hapa nyumbani mwa Mungu alafu ukapotea. Haiwagi hivyo. Mungu ana makusudi na wewe. Na Mungu ana makusudi na watu wengi hapa kuwatendea mambo makubwa. Haleluya. Na Bwana atakwenda kukutendea jambo kubwa katika maisha yako. Kaa mikononi mwa Mungu. Hebu tusimame. Hebu weka mkono wako kwenye moyo. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unirehemu mahali ambapo nilishindwa kwenda pamoja nawe. Umenikusudia mema kama Daudi alivyokusudiwa, kama Yusufu alivyokusudia. Bwana Yesu, nisaidie. Nami nina ndoto ya maisha yangu, najiweka kwako Bwana. Ndoto yangu haiwezi kutimia nje ya wewe Mungu. Wewe Mungu ndio unakamilisha mipango yetu. Umesema katika kitabu cha Ayubu 22:28, nitakusudia neno na wewe Mungu utalithibitisha. Bwana Yesu, yathibitishe mipango yangu siku ya leo. Hebu muombe Mungu sasa mwenyewe binafsi.